Bao la Stephane Aziz Ki alilofunga katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya GEITA GOLD kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam limeifanya Yanga kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Bara kwa msimu wa tatu mfululizo. Matokeo hayo yameifanya Yanga kufikisha point 52 kileleni huku wakiongeza utofauti wa point baina yao na Azam pamoja na Simba ambao wapo nafasi ya tatu wakiwa mchezo mmoja nyuma. Bao hilo lilitokana na assist ya Augustine Okrah kutokea winga ya kushoto baada ya kupiga cross ya chini. Ni la 13 msimu huu kwenye ligi kwa Mbukinabe huyo akiongoza mbio za kuwania tuzo za kiatu cha dhahabu na kumzidi Feisal Salum Feitoto wa Azam mwenye mabao 12. Katika mchezo huo wa 19 kwa Yanga msimu huu kwenye ligi, kocha Miguel Gamondi alifanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake cha kwanza ikiwemo kumpa nafasi Gift Fred ambaye alicheza sambamba na Bakari Mwamnyeto. Cha kuvutia zaidi ni namna ambavyo Gamondi aliamua kumtumia Dickson Job katika eneo la kiungo mkabaji ambalo alizoeleka kucheza Khalid Aucho ambaye anauguza majeraha yake, na beki huyo alicheza vizuri. Mudathir Yahya, Pacome na Yao walianzia bench huku nafasi zao wakianza Okrah, Kennedy Musonda na Kibwana Shomari ambaye alipata majeraha na kushindwa kumaliza dakika ya 45 za kipindi cha kwanza. Yanga ilikuwa bora hasa kipindi cha kwanza ambapo ilitumia maeneo yake ya pembeni kujenga mashambulizi mfululizo, lakini nguvu yao ilionekana kupungua kipindi cha pili. GEITA GOLD ilionekana kuimarika kipindi cha pili kiasi cha Aziz Ki ambaye alitolewa ilimbidi kusimama akiwa bench na kuhamasisha wachezaji wenzake. Kituo kinachofuata kwa Yanga ni dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa Jumapili kabla ya ligi kusimama kupisha mapumziko ya kalenda ya FIFA.